Mambo.
Safi.
Wewe miwani ya kubebea vipi?
Hamna maoni, yameanguka tu. Na kila jambo linakuwa na mwanzo na kuwa na mwisho wake. Naamini leo ilikuwa siku ya miwani yangu kupotea. Unajua yale miwani watu wanachukulia poa, lakini ana thamani zaidi ya 780,000.
Pole sana.
Miwani ya macho ya kusomea.
Wewe mtu mzito.
Otherwise ndo mambo, ndo mambo, ndo mambo.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Vipi?
Nishapoa.
Uzinduzi wa hamasa za wiki ya Simba kuelekea mchezo wenu dhidi ya Bravos, na tumeona Ahmed Ally ameweza kuzungumza mambo mengi kuelekea katika mchezo huo. Mashabiki kwa upande wenu nyie mmejiandaje katika kupeana hamasa kuhakikisha kwamba mnaenda kutoa sapoti kwa wachezaji wenu?
Sisi tumejiandaa vizuri na ndio maana unaona leo tumekuja kuungana na wenzetu ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Kwa sababu ukizingatia juzi tarehe 22 tulikuwa na mchezo zaidi ya Pamba. Kuna baadhi ya watu asilimia kubwa moja kwa moja baada ya kutoka Mwanza wamekuja kuunga kwenye hamasa. Hii yote kwa yote kwenda kujiunga juhudi ya msemaji wetu, kwenda kumpa support, kwenda kusupport viongozi wetu, kuona namna ambavyo target walioweka tunakwenda kufikia. Nafikiri waandishi wa habari mnajua tuna mchezo mgumu dhidi ya Bravo katika siku ya tarehe 27, naamini itakuwa siku ya Jumatano. Kikubwa kuendelea kuwapa support, kwenda kupeleka spirit ya upambanaji katika wachezaji wetu ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Mmeanza kuhamasishana ninyi kwa ninyi kununua tiketi lakini pia jezi zenu mpya za kimataifa?
Mimi nafikiri 2 in 1 tunafanya mambo yote mawili. Huku tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, dhamira yetu kwenda kupata point 3 dhidi ya Bravo, lakini pia tukienda huku tumependeza. Tupata jezi original, jezi ya asili ya Simba kwa maana nyekundu na nyeupe, tutakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unajua Simba na Yanga ni taasisi kubwa sana. Simba na Yanga zinaendeshwa kwa mujibu wa katiba na kanuni zao ambazo zilizojiwekea. Rangi hizi katika vilabu ni asili. Ukisoma katiba ya Simba katika ibara ya 6 mpaka ya 8 inatoa maelekezo Simba itatumia rangi gani. Maana yake utakuta nyekundu, utakuta nyeupe. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupitia nanyi nimpongeze sana Sunderland the only one. Amerudi katika katiba ya Simba, anakwenda kusimama kwenye mstari ili kuhakikisha kuona kila mwana Simba anafurahi, kila mwana Simba anapendeza. Tunaendelea kuunga mkono timu yetu.
Kwa mujibu wa Ahmed Ally anasema breki kwa sasa ni nusu fainali. Pengine nyie mashabiki mna shauku ya kuona mkifuzu zaidi ya nusu fainali?
Haya mashindano ya shirikisho barani Afrika, mimi ukiniuliza moja kuvunja rekodi mashindano haya ni kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kwenye mashindano haya ukiingia kwenye rekodi sahihi za mpira, tumeshacheza nusu nani fainali ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo rekodi ambayo sisi tunaitafuta, tunatafuta rekodi ya kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Lakini kwa namna ambavyo tulivyojipanga, mentality ya wachezaji ukiona, spirit ya mwalimu wetu ambayo anaitengeneza, tunakwenda kufanya vizuri na inshallah Mungu ikimpendeza tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Kumbuka maneno ya hayati John Pombe Magufuli, aliwahi kusema kwamba Simba ndio itakuwa klabu ya kwanza kuleta kombe la Kafu hapa Tanzania. Je, kupitia michuano hii ya kombe la shirikisho, mnaamini Simba inaweza ikaenda kuvunja ile historia ama kuweka ile historia ya kuleta kombe la Kafu hapa Tanzania kwa klabu ya kwanza?
Hiki tunakiamini. Tunaamini tutafanya vizuri. Na sisi ile kauli tumechukua kama ni moja ya maagizo ambayo sisi tunahitajika kutekeleza. Waswahili wanampenda, anasema uniye mpenda mpende katika nyakati zote.